Bana mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ameweza kuwajibu rasmi record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na amewajibu kupitia kipi? Ni kupitia katika video ya mdomo ambayo aliachia siku ya jana akiwa amemshikisha mtu mzima Ibra TZ, wengi tukimfahamu kama Ibrahim na Mpunga kwa majina ambayo alipewa na wazazi, ambaye amezaliwa Mtwara, Tanzania. Na ngoma hiyo baada ya kuwa ameiachia ilizua gumzo sana kutokana kwamba ilipata zaidi ya viewers 1,300,000 ndani ya dakika 3. Ni moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo mpaka WCB wakaanza kuongea. Wameweza kuongea watu wengi kutokea upande wa WCB, lakini moja kati ya watu ambao wameweza kuongea ni Baba Levo, ambapo aliandika hivi: mi nilishangaa, nilishagawambia mtu akijaribu kushindana na Diamond lazima ataonekana mweu tu. Yaani utaishiwa akili, hela, damu, maji, nguo na viatu. Afa akawa ameposti na emoji za kucheka. Akasema ona sasa kila ndage kaumbuka vibaya sana. Eti viewers 1,300,000 kwa dakika 3. Hata Michael Jackson hajawahi kupata hao viewers kwa dakika 3. Hicho ndio kitu ambacho amesema mtu mzima Baba Levo. Sasa Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa, akapita katika ukurasa wake wa Instagram akaweza kumjibu mtu mzima Baba Levo na record label nzima ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Akaandika hivi: lol, them never value hard working, them never appreciate your talent. Anakuambia wenyewe hawajali kuhusiana na kipaji, lakini hawajali kuhusiana na unavyojituma. Jitihada kisa umetokea mtaani, fikra zimezeeka, wamekalili, alitakiwa afanye fulani, wewe haufanani, kisa umetokea mtaani. Sikiliza wanangu, huko mtaani, tell them this is our time. Acha watoto wa kimaskini tutambe, tulinyanyasika kwa muda sana. Kwa hiyo unataka kunambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha, mbona leo mkali? Another anthem tomorrow, your favorite artist Fit Bad Boy Bakhresa. Bila shaka hapa anamaanisha mtu mzima Marioo, kutokana kwamba Marioo Toto Badi tayari ameshatangaza kuachia ngoma na mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi, Tembo, ambapo ametangaza kwamba ataweza kuiachia siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022, ikiwa ni ngoma ya kwanza kutoka katika albamu mpya ya mtu mzima Marioo ambayo albamu hiyo hajaweza kuiachia. Lakini pia kupita katika ukurasa wa Insta story mtu mzima Harmonize muda mchache baadaye akaendelea kuandika ujumbe ambao ni mrefu. Pia ameandika hivi: Konde Boy ndo msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe uzuri tumelelewa na mama wa kambo, masimango, mala punguza tonge kati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto, haina kususa ili mradi shibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, la msingi na linaloliwakilisha taifa zaidi ni history imeandikwa. Alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Sawa na leo mshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda wakati heshima ulikuwa ukipata na yeye pia Mtanzania. Hicho ndio kitu ambacho amefuatia kukiposti mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo. Lakini pia muda mchache baadaye hajasita mtu mzima Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa, akaona ni bora aweze kutupia kipande cha video fupi ambacho moja kati ya mameneja wa WCB Wasafi ambaye anafahamika kama Kim Kaindo alikuwa anahojiwa na Kalima Story TV, na aliulizwa kuhusiana na kununua views, ambapo yeye ameweza kukana na kukataa na kusema kwamba YouTube wenyewe hawaruhusu mtu kununua views, kwa hiyo hawezi akanunua views wala WCB wala Konde Boy, hawezi akajihusisha kwa namna yote na kuweza kununua views. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuwajibu WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kangsi Oze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange, mmoja kati ya vijana ambao ndio ma CEO wa record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kangsi Oze, Chibudi Chibudenga. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia mwanadada Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wameweza kutokwa na povu kuhusiana na Harmonize.
kuweza kuonekana kwamba amenunua views katika mtandao wa YouTube. Mtu mzima Mwijaku anakuambia kama kuweka roboti ni rahisi na nyinyi wekeni. Huyu ni msanii mkubwa, hata akisema ajikune kwa palake na aweke YouTube atapata views zaidi ya milioni kwa dakika. Hicho ndicho kitu ambacho anakisema mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, kuhusiana na amekisema mtu mzima Mwijaku kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label hiyo ya Konde Gang au Konde Music Worldwide, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitake over this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Kwa nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Lakini pia kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza atabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa hapa Elly Media tumekuwa tukikudropishia nao. By the way, shout kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. We do appreciate your love, inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo yanazidi kutrend kinoma noma. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hiyo ya Harmonize ambayo imeweza kuzua gumzo mtandaoni imefikisha zaidi ya viewers 1,300,000 ndani ya dakika 3, lakini pia mpaka yanazama mitamboni imetazama na watu zaidi ya 1,500,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.17. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukae ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava, ni wakati wetu ambao wanazidi kufanya vyema kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kundropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii utayaona. I got no more but I can say. I do say thank you na sign out. Boom shakara.